Siku ya leo waliattack eneo za Kipupu, Nyabibuye na walikuwa pia wanasaidiwa na FDLR. Sasa hizi attack zote ambao wanafanya, wanaua raia, ni raia ndio inakufa, na hizi eneo zote wengi ambao wanakuwa huko ni wandugu zetu Wanyamulenge ndio wanakuwa huko. Sasa wanaua watu, wana target watu, wanaua watu, wanaharibu nyumba za watu, wanaharibu kampuni, wanaharibu kila kitu. Na hii hatuwezi tukaendelea kuikubali. Maana mwa hii kuattack hizi eneo wako na target zao. Target zao zinakuwa tatu. Inakuwa Walungu, inakuwa Kalehe na inakuwa Walikale. Maana wako wanatafutisha njia ili waweze kutoka huko wapasue waingie ndani ya hizo eneo tatu ili waweze wakatu block. Ndio process ambao wanakuwa ndani. Alafu sisi tunasema hatuwezi tukubali hii mambo yaendelee. Ndio maana tunaita watu wa Qatar ambao wanatusaidia pamoja na Waamerika ambao wanatusaidia pia kusikilizana, kusema sisi hatutangoja haya mambo yaendelee, na yakaendelea tutakamata mipango ambayo itaweza kusaidia kuprotect raia yetu, maana tuko na haki ya kuweza kuprotect raia ndani ya eneo zetu. Na hiyo protection ambayo tutafanya, tutakamata hatua ya kuweza kumaliza na kunyamazisha kabisa kwa hali ya msimamo mkuu hiyo menace ambayo inatoka kwao, na hatutaki watushitumu sisi kama tuna violate ceasefire.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa ya habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumaa tarehe 8 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitizama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Na nataka moja kwa moja tuanze habari zetu kwa mapigano makali ambayo yanaendelea kwa sasa. Jana ilikuwa ni siku ya tatu ya mapigano makali sana kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, pale ambapo wazalendo waliweza kuinuka sehemu nyingi tofauti, kwanza hapo juzi na siku iliyotangulia, katika operesheni kubwa ambayo iliweza kuibuka aksi ambayo imejulikana kama Irumba, Rugezi, Nyagishasha, sijui Kijombo na sehemu zingine tofauti, pale ambapo kumeripotiwa mapigano makali sana. Hapo juzi kumeibuka mapigano mengine makali sana aksi Mibunda, Mikenge, Bilalo Mbili, mapigano ambayo yaliweza kuendelea hadi hapo jana, pale ambapo aliweza kuongeza sehemu zingine tofauti ikiwemo Kipupu na sehemu zingine, pale ambapo nakwenda kurudi sasa hivi tukizungumza kwa habari zetu.
Lakini pia tutakuja kuelekea mkoa wa Kivu Kaskazini, hapo ni katika eneo la Masisi, pale ambapo pia operesheni zaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu ambayo imejulikana kama Kasovu, Burora na sehemu zingine tofauti ambayo tutakuja kuzizungumzia bado katika update zetu za asubuhi ya leo. Eneo la Rutshuru mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Operesheni kubwa zaendelea katika akse nyingi tofauti, ikiwemo grupema hii ya Mbinza, Bukombo, Birambizo, Bambo, Kishishe, sehemu hizo, pale ambapo kulikuwa na wanajeshi wengi wapiganaji kutoka kundi la FDLR ambao wanaendelea kuambatana na kundi la CMC ambalo linaongozwa naye ndugu ambaye amejulikana kwa jina la Dominique Ndaruhutse, ambaye anaongoza kundi hili la Nyatura ambalo limejulikana kama CMC. Lakini nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kabla tuelekee huko. Nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mjini Goma, pale ambapo kundi hili la wapiganaji wa M23 wamefanya mkutano ambao umejulikana kama press conference ama conference de presse, mkutano pamoja na waandishi wa habari wakitaka kupeana update kuhusu jinsi mambo ilivyo kwa sasa, pale ambapo sana sana waliweza kuzungumzia mashambulizi haya makali ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga, pale ambapo naibu coordinator wa chama hiki cha M23 ambaye anahusika na siasa, diplomasia pamoja na masuala mengine, akiwa pamoja na yule ambaye anahusika na fedha, huyo ni Bertrand Bisimwa pamoja na Fredi Kanyiki ambaye alikuwa anaongoza mazungumzo hayo ama press conference hiyo. Nataka moja kwa moja nikuache kwanza usikize maneno ambayo ndugu Bertrand Bisimwa aliweza kuyazungumzia kuhusu jinsi hali ilivyo kwa sasa. Na waliweza kuzungumzia sasa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa mjini Doha, pale ambapo amesema kuwa ni uongo mtupu, hakuna kundi hilo la wapiganaji wa M23 ambao amekwisha kuwasili mjini Doha kwenye meza ya mazungumzo. Hapo ni baada ya habari nyingi ambazo zimeendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kuwa kundi hilo la wapiganaji wa M23 wamekwisha kufika mjini Doha. Nakumbuka kuwa walikuwa wametangaza kuwa hawataelekea tena kwa mara sita mjini humo iwapo serikali ya Kongo haitatekeleza yale yote ambayo walikuwa wamekubaliana kuyatekeleza ama kuyatimiza. Sasa vyanzo vingi tofauti vilikuwa vimeanza kunukuu vikisema kuwa M23 regardless ama bila kufuata mambo hayo ambayo alikuwa ameyatangaza wamekwisha kurudi mjini Doha, jambo ambalo alikuwa anaonyeshana kuwa wamekwisha kushindwa na kile ambacho wanasema sicho ambacho kinafaa kufanyika. Bertrand Bisimwa aliweza kukanusha mambo hayo akasema kuwa ni uongo mtupu, hakuna wajumbe wa M23 ambao wako kwa sasa mjini Doha. Kabla tuendelee, nataka nikuache usikize maneno hayo jinsi waliweza kuzungumzia kuhusu swala hilo, alafu tuje kuelekea kwenye uwanja wa mapigano tukisema jinsi mambo ilivyo kwa sasa kati ya pande zote mbili. Hii ni DRC News TV.
Asante sana. Na hivyo vitendo havikuanza leo. Nadhani hapo awali tuliweza kutoa press release ambayo ilionyesha kwamba tangu siku 16 ya mwezi wa 7 DRC forces walikuwa wana attack position zetu eneo zote mbalimbali, na tulipana kila area ambao waliweza kuweka kufanya hizi attack za kwao. Hivi tunaisema kwa press release, labda mambo haya yatasimama, lakini tunaona kila siku wanaweka nguvu zaidi, kila siku, na maeneo ambayo zilikuwa hazijawahi kukuwa attacked na wao wanaenda kufungua moto. Ni eneo kama hizi tatu hizi mbalimbali ambao tunasema hapa, ambao wanakuwa wanataka tangu siku 3 sasa. Tulisema eneo siku ya pili mwezi wa siku ya pili siku 5 mwezi wa 8 waliattack, tusema FARDC na wazalendo na wa FDLR waliattack, walikuwa appuyé ama walikuwa supported by hii Burundi ama jeshi ya Burundi, wakaattack eneo za Lulenge, Na FDLR ambao walikuwa wakitoka Kilembwe nao wakaattaque eneo za Irumba, ngambo za Fizi. Siku ya tatu ama tarehe 6 mwezi wa 8 waliattaque pia eneo za Bilalumbili na Mikenge. Siku ya leo waliattaque eneo za Kipupu, Nyabibuye, na walikuwa pia wanasaidiwa na FDLR. Sasa hizi attaque zote ambao wanafanya, wanaua raia, ni raia ndio inakufa. Na hizi eneo zote wengi ambao wanakuwa huko ni wandugu zetu Wanyamulenge, ndio wanakuwa huko. Sasa wanaua watu, wana target watu, wanaua watu, wanaharibu nyumba za watu, wanaharibu kampuni, wanaharibu kila kitu. Na hii hatuwezi tukaendelea kuikubali. Maana mwa hii kuattaque hizi eneo wako na target zao. Target zao zinakuwa tatu. Inakuwa Walungu, inakuwa Kalehe na inakuwa Walikale. Maana wako wanatafutisha njia ili waweze kutoka huko wapasue waingie ndani ya hizo eneo tatu ili waweze wakatu block. Ndio process ambao wanakuwa ndani. Alafu sisi tunasema hatuwezi tukubali hii mambo yaendelee. Ndio maana tunaita watu wa Qatar ambao wanatusaidia pamoja na Waamerika ambao wanatusaidia pia kusikilizana, kusema sisi hatutangoja haya mambo yaendelee, na yakaendelea tutakamata mipango ambayo itaweza kusaidia kuprotect raia yetu, maana tuko na haki ya kuweza kuprotect raia ndani ya eneo zetu. Na hiyo protection ambayo tutafanya, tutakamata hatua ya kuweza kumaliza na kunyamazisha kabisa kwa hali ya msimamo mkuu hiyo menace ambayo inatoka kwao, na hatutaki watushitumu sisi kama tuna violate ceasefire. Asante. Où il provient, où elle provient. Donc si la menace provient des entités que nous avons citées ici, d'où sont partis les FARDC, eh bien nous ferons taire ces armes là-bas, dans ces entités-là. Voilà. Merci.
Fiston Mahamba pour l'agence de presse Reuters.